Kwa sababu muovu tunamuona, tumeshindwa hata kumkemea. Muovu tunaishi naye ndani, hata kumkemea tumeshindwa. Halafu tunabaki kuibuka hapa kulalamika. Ndugu zangu, tupeni kura Chama cha Wananchi CUF. Sisi tunayo majibu ya CCM. Majibu ya kuwajibu CCM sisi tunayo. Na kabla sijaendelea na mambo yote, labda hili nilizungumza haraka haraka. Naomba vyombo vya dola, nachukua nafasi hii kuwaomba vyombo vya dola, polisi mko hapa na wengine ambao mnakujaga kwa kujificha, lakini mnasikiliza, mnaandika taarifa zenu, mnapeleka mnakopeleka. Nataka niwaombe, kaeni mkijua kwamba ninyi ndio sehemu ya jamii hii inayowaangalia hii. Mmesimama hapa sasa hivi kulinda, mna mishahara yenu, mna uniform zenu, mna bunduki zenu, vyote hivi ni kodi zetu, na sisi ndio baba zenu, ndio wajomba zenu, ndio wadogo zenu, ndio watoto wenu, ndio mama zenu, ndio kila kitu kwenu. Vyombo vya dola, kama kweli mnaitaka amani ya nchi hii ambayo Samia anaihubiri kila dakika na anaihubiri kinafiki, akijua kwamba yeye mwenyewe haitaki amani, anaihubiri kinafiki na akijua kwamba yeye mwenyewe haitaki amani. Nawaambia vyombo vya dola, katendeni haki, msipendelee chama chochote. Mimi nawaambia vyombo vya dola, hamna hiyo jeuri ya kuwazuia Watanzania kufanya wanachoweza kutaka kufanya. Hiyo jeuri hamna. Sisi tunafanya ustaarabu tu, msifikiri kwamba hatuna uwezo wa kufanya jambo. Tunafanya ustaarabu. Kama ni amani ya nchi hii, waanze CCM kuivuruga, tusiwe sisi wa kwanza kuivuruga. Lakini vyombo vya dola, kwa sababu inafika mahali mnatumika, tunawaambieni itafika siku mtafanya kazi ya kuua watoto wenu, itafika siku mtafanya kazi ya kuua wajomba zenu, itafika siku ya kuua washemeji zenu na wake zenu, kwa sababu mtakuwa mmekubali kutumika. Na washauri vyombo vya dola, msikubali kufanya upendeleo. Na ninawaambia hivyo kwa sababu hakuna jeshi lililowahi kushinda wananchi duniani, halipo. Halipo jeshi, nawaambia. Hakuna chombo cha dola kilichowahi kushinda wananchi hapa duniani, hakipo hata kimoja, hakipo. Kwa sababu chombo cha dola ndio wananchi hao hao. Sasa ninyi mnaojidai kukubali kutumika, tunawaomba kwa ustaarabu kabisa, tunajua mnaweza mkatuelewa kistaarabu kabisa. CUF hatutakuwa wa kwanza, lakini mkiwapendelea CCM wakaanza kuharibu amani, CUF tunayo majibu. Msifikiri kwamba CUF hatuna majibu. Na hili mimi nalisema wazi, sitaki hata kulificha. Mwenye kurekodi arekodi, apeleke anapojua kwamba anapeleka. Nasema hivyo mimi Gombo Samandito Gombo. Tunaitaka amani na hatutaki amani ivurugike. Ndio maana sisi CUF hatutaki no election no reform, si nini, hatutaki. Sisi tunahimiza watu wakapige kura, na tunataka watu siku hiyo wasiandamane kwenda kuacha kupiga kura, kwa sababu tunajua mbinu mojawapo ya CCM ni kuwatisha watu wasiende kupiga kura ili ipite bila kupingwa, kama anavyofanya Salma Kikwete hapa, kupigia pigia simu watu na kuwatisha. Sisi CUF tutakwenda kupiga kura, na niwaambie na ninyi, nendeni mkapige kura, msiache, msisuse. Ukimsusia nyani mahindi atakula, hawezi kuacha. Nendeni mkapige kura, lakini sisi tuhakikishie tu kama vyombo vya dola vitasaidia uovu kwenye Chama cha Mapinduzi, vyombo vya dola msiitegemee hii amani mnayoihubiri. Na tunawaambia tu wazi, uwezo wa kuilinda hii amani vyombo vya dola hamna, hamna huo uwezo. Ni bora mkatenda haki kuepusha haya mambo yasije, kwa sababu ninyi ni wale wale ambao tunakosa matibabu wote, ni wale wale ambao tunapita kwenye barabara za vumbi, ni wale wale ambao watoto wetu wanasoma kwa pesa wakati tunaambiwa ni bure, ni wale wale tunaodanganya kila siku na Chama cha Mapinduzi. Lakini ninyi mnakuwa na kakipengele ka kukubali kutumika na kupendelea. Naomba vyombo vya dola, nawaomba sana sana, tunawaomba sana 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 sana, nendeni mkatende haki, muwe marefari wazuri. Tunaitaka Kuiharibu amani, hamtaweza kuirudisha hii amani kirahisi. Nawaambia mlielewe hili liingie vichwani kwenu, vyombo vya dola. Katendeni haki. Hamtaweza. Amani ikivurugika, hamtaweza. Nasisitiza, hamtawaweza Watanzania mnaoona leo hii wamezubaa, hamtawaweza. Sasa vyombo vya dola, tutendeeni haki. Hatuna maneno na ninyi. Tunajua mnaamrishwa, tunajua hicho. Nendeni mkakatae kuamrishwa, kwa sababu mnachoambiwa kufanya ni kama askari kuambiwa shika mkaa wa moto. Hapa mlipo ninyi hapo, ukiambiwa shika mkaa wa moto, hutajali bosi wako ana vyeo manyota mangapi na mangao mangapi, utakataa kwa sababu utaogopa kulemaa mkono. Naamini hilo mimi, utakataa. Au ukiambiwa na bunduki yako hiyo jipige risasi, askari jipige risasi hapo, utakataa. Tunajua hilo, utakataa hata kama utasema, lakini utakataa kwa sababu mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni uchungu. Sasa tunawaomba msifanye kitu hicho. Ninyi ni Watanzania, ninyi ni jamii hii ya kwetu, kalindeni hiyo amani na msipendelee mtu yoyote yule, msipendelee chama chochote kile, msipendelee. CCM tunajua hawana wagombea, wamepita kwa mbinde mbinde kule, wamejipachika pachika wenyewe, wakang'ang'ania ng'ang'ania, walipomwona Mpina anataka kuibuka ibuka, mapingamizi kibao wamempelekea kule. Lakini kilichotokea kwa Mpina na CCM wamekifanya kile kile. CCM wanafanya makosa kila siku, wanatoa rushwa, lakini vyombo vya dola haviwakamati. Wanabeba watu kwenye malori kama mihogo na nazi. Mapolisi mpo, hamwakamati, mnazuia watu wengine kubeba abiria kwenye malori, lakini CCM ikibeba watu kwenye malori mnaangalia tu. Vyombo vya dola msishiriki kuchangia kuvunja amani, kwa sababu mimi najua hamtaweza kuweza kuirudisha hiyo amani kirahisi. CCM iko bize kabisa kutoa rushwa kila mahali, halafu ninyi mnasaidia. Huko kwenye msafara wa rais ambapo tunaona mara baisikeli zimetolewa mara nini, unafikiri kule hakuna TAKUKURU? Unafikiri hakuna TAKUKURU kule? TAKUKURU hawana macho wala masikio, wanaona lakini wanaacha. TAKUKURU ni sehemu ya vyombo vya dola. Tunawaomba wawe waungwana kama CUF ilivyo waungwana, wakatende haki. Ndugu zangu, maji, chama cha wananchi CUF tunasema tutawapelekea maji wananchi wote wa Tanzania mpaka majumbani kwao, kwa sababu pesa zipo, hatuna tatizo la pesa. Umeme mnaouona hapa hamtauvuta tena kwa pesa, utakufikia nyumbani kwako bila kulipia shilingi yoyote. Wewe utakachokifanya ni kununua luku tu. Ukinunua luku utachangia kwa asilimia kidogo kwenda kwenye huo umeme. Lakini nina jambo moja kubwa kwenye mkoa wa Lindi. Mkoa wa Lindi CUF ina mpango wa kuufungua. Usikae mkoa uliokufa siku zote. Tutajenga bandari kubwa kwenye mkoa na kwenye mji wa Lindi. Tutajenga bandari kubwa Lindi. Ile bandari wanaoipigia chapuo ijengwe Bagamoyo kwa Kikwete kule, haitajengwa Kikwete kule Bagamoyo kama sisi mtatupa kura. Itajengwa Lindi. Tunataka tuifungue Lindi. Tunataka Tanzania ikiwezekana mapato yanayotokana na bandari zetu tu ndio yatusomeshe watoto wetu bure, yatutibu bure, barabara tuzijenge kwa kutumia bandari tu. Bandari tu ni chanzo kimoja kikubwa. Hatutaki watu wao wanakaa bandari ya Dar es Salaam pale wanamaliza miezi hawajapakua mizigo yao. Tunataka mizigo ipitie bandari ya Tanga, mizigo ipitie bandari ya Dar es Salaam, mizigo ipitie bandari ya Lindi, mizigo ipitie bandari ya Mtwara. Hawa watu wa Malawi, Zambia, sijui Zimbabwe, Kongo, wapi wasiwe wanacheleweshwa mizigo yao. Hao tu peke yao wanatosha kutulisha Watanzania wote. Sasa Gombo Samandito wa CUF ataifungua Lindi, tutajenga bandari pale. Kama hiyo haitoshi, tutajenga barabara za kuiunganisha hiyo bandari na reli za umeme zitakazotoka Lindi kwenda kuunganisha Mikumi na Ifakara kule na kwenda kuunga na Tazara kwenda kuwapelekea watu vifaa vyao. Barabara hiyo itajengwa kupitia Liwale na kwenda kule. Hakutakuwa na sababu ya wewe mtu unayetaka kwenda Dodoma kuzunguka kwenda Dar es Salaam.
Mkoa wa Lindi unafunguka milele na milele, hautakuwa na tatizo la nyumba zilizochakaa tena. Na uwanja wa ndege nao tunaujenga. Uwanja wa ndege huko hapa wa Gumbi tutaujenga, na uwanja wa ndege wa Lindi. Serikali ina wajibu wa kuhakikisha wananchi wake wanapata wanachokitaka. Sisi tutajenga huo uwanja wa ndege wa Lindi na tutajenga hiyo bandari na barabara za kutoka Lindi kukatiza kwenda pale Mikumi Morogoro pale zikaungana na nyingine kwenda kule, na reli ya kisasa SGR tutaijenga ya kutokea bandarini hapa. Tunataka Lindi ianze upya, izaliwe upya. Haya mambo tutayafanya sisi chama cha wananchi CUF, lakini ili tuyafanye, tunataka watu ambao sio wanafiki, tunataka watu ambao sio wala rushwa, tunataka watu ambao wana uwezo wa kukemea maovu. Gombo peke yake hana uwezo. Uwezo wa Gombo uko kwenu. Ni sawa na watu wanavyosema nguvu ya mamba iko kwenye maji. Mamba akiondoka kwenye maji hana lolote. Gombo Samandito maji yake ni wananchi. Mimi peke yangu siwezi kuwa na nguvu ya kuleta haya mabadiliko yote ninayosema, lakini ninyi wenzangu, kama mkikubali kununuliwa, mpaka mtu anakaa peke yake, mgombea pekee, eti wanaume wazima mmekaa humu, mmempisha mwanamama anapita anatembea. Hata Gombo Samandito hana uwezo wa kusaidia haya mambo. Lazima kwanza mambo yaanzie kwenu, miamue ninyi wenyewe, halafu Gombo atakuja kuendelea pale ambapo ninyi, kwa sababu mimi haya maneno ninayaongea leo kwa kuomba kura. Msipolipa kura tarehe 29 ikafika nimeshindwa, mimi narudi zangu kwangu kuendelea kufanya biashara zangu, nitakuwa sina lingine tena la kufanya. Na sheria za nchi mnazijua, matokeo yakishatangazwa ya rais hakuna kuyahoji mahakamani. Awe ameiba kura awe hajaiba kura. Maneno aliyosema Nape, CCM sasa hivi uchaguzi wao ni ule ambao wenye matokeo haramu na matokeo nusu haramu na matokeo halali, kwa sababu wao ndio wanaotangaza. Wakishamaliza kuyatangaza, Gombo Samandito sitaki kuingia kwenye kundi la wale ambao hata leo kuna tetesi tetesi kwamba Polepole katekwa. Hatuna uhakika, ila kuna tetesi tetesi. Sasa hayo maneno yanafanyika kwa sababu Watanzania mnayakubali, yanafanyika kwa sababu Watanzania mnayakubali. Mkiyakataa leo leo hayo mambo hayatatokea. Leo leo kuanzia dakika hii nikimaliza kuongea, mkiyakataa hayatatokea. Sasa kataeni CCM kwenye sanduku la kura tarehe 29. Kazipigeni kura zote, mkaipigie CUF. Hakuna atakayeweza kuwaibia. Kama boksi zima limejaa kura za CUF, hawana uwezo wa kuzibadilisha. Zitatangazwa na CUF itaibuka kidedea. Na haya tunayosema tutayafanyia, tutayafanya na tutafaidi matunda ya nchi hii. Keki ya taifa haitakiwi kuliwa na viongozi wachache wa CCM. Tunatakiwa tuile Watanzania wote. Kwa hivyo basi, mimi sina mengi sana ya kusema, ila tu niwaombe ujasiri mlioonyesha enzi za Mjerumani, Wanalindi wa sasa waliotengeneza Majimaji wakamfukuza mkoloni, naona Wanalindi wa sasa sio kabisa. Vijana wangu, hebu badilikeni, badilikeni vijana, kapigeni kura tuwaondoe hawa, na msio watu wa kulalamika. Acheni uoga. Hata ukiwa muoga matatizo yatakukuta tu. Ukiwa jasiri matatizo yatakukuta tu. Ukiwa muoga utakufa tu. Ukiwa jasiri utakufa tu. Kufa ni agano la Mwenyezi Mungu na wanadamu. Alisema hakika mtakufa. Kwa hiyo wewe uwe muoga, uwe mjasiri, utakufa. Uwe muoga, uwe mjasiri, matatizo yatakupata. Kwa hiyo ni bora kuwa jasiri ukapambane na hayo mambo, angalau utaambulia kitu cha kupata pesa pale. Kuweni wajasiri, msikubali kuhongwa, msikubali kulalamika tu, chukueni hatua. Kwa hiyo kiongozi wa vijana aliyoyasema hapa na mimi nayarudia, hatutaki.
Nendeni mkampigie Salma Kikwete kura za hapana zote, halafu muone kama atazigeuza ziwe za ndio, kwa sababu yeye ni mbunge, yeye anaweza kushtakiwa. Mna uwezo wa kwenda mahakamani kuhoji matokeo yake na karatasi za kupigiwa kura zikaja. Sasa hiyo nawapa sasa, hiyo ndio mbinu pekee iliyobaki kwa Salma Kikwete. Tunajua humtaki, anatumia pesa zake kuhakikisha kwamba amepata hiki anachokitaka. Sasa mimi nawaambia, hebu wanamchinga wote, nendeni mkapige kura za hapana zote kwa Salma Kikwete, mpige za hapana zote, halafu muone kama atatangazwa. Akitangazwa kwamba ameshindwa, na mimi niko tayari kutoa pesa ili twende mahakamani tukamshtaki, kwa sababu yeye anashtakika. Tuyapinge matokeo, kura zenu ziletwe mahakamani tuzihesabu upya, muone kama hatujamnyanyua. Tunamnyanyua asubuhi tu. Mgombea pekee pia huwa anashindwa na kura ya ndio au hapana, anashindwa, na sheria hiyo ipo. Mimi naombe mkaitumie hiyo, muweke kura za hapana kote, halafu akitangazwa yeye kushindwa, sisi tunakwenda mahakamani, kwa sababu yule anaweza kushtakiwa. Tunakwenda mahakamani na kura zilizozipiga zitaletwa na tutamng'oa na uchaguzi utarudiwa hapa. Haya maneno nimewaambia ya mwisho haya ndio mtakayo kwenda kuyafanya, kayafanyeni. Naomba niwatakie kila la heri, nikiwaomba kura zenu mkanipigie za kutosha kabisa, na msiwe waoga. Pigeni kura kwa chama cha wananchi CUF, awe diwani, pigeni kura. Ila kwa mbunge nendeni mkapige kura za hapana, kwa sababu ni mgombea pekee. Pigeni ziwe nyingi tu, mahakamani tutawasaidia sisi kwenda kuhakikisha kwamba